Government officials of being behind the theft.
Thank you very much. We're coming to you from Kaptargok area. This is in Soy North, Keiyo South constituency, where today we have a major demo where landowners drawn from the Kerio Valley are staging a major demonstration to protest against prominent people, including government officials, parastatal heads, who have allegedly occupied their land. They are saying that this is their ancestral land and they now want the government to move with speed and intervene this matter. Wacha nianze na wewe mzee, wanakuita nani na je, swala la leo ambalo mnazungumzia ni lipi?
Jina langu Nicholas Kimitei Kigen, mimi ni chairman ya Kaptarkok Community na Kaptoiyoi. Hii shamba ni letu, hii shamba ni ya Nopot, na Nopot ni babu yetu ile alituachia shamba hii na tumekuwa warithi. Alafu kuna mtu naitwa Hap. Hap amekuja hapa kututulumu na kutudanganya shamba letu. Si nimemalizia?
Na hatukubali.
Hatukubali, hatukubali mara ngine, kwa sababu hii ni community land, ndio.
Asante sana mzee, wanakuita nani na malalamishi ni kama gani?
Mimi ni mzaliwa hapa. Tumekuwa na kesi hizi ya shamba kwamba kuna watu ambayo wametoka nje kurithi shamba za mababu zetu. Hii ni ancestral land. Ancestral land tulifanya MOU wakati fulani na tukakubaliana na serikali ya kwamba hakuna survey ambayo itaendelea mpaka wakati tutapoketi chini. Niko na stakabadhi zote ambayo walisema na tuko nazo, tuko na decree kutoka kotini ambayo ilisema ya kwamba waifuate, lakini serikali inaonekana haitaki kufanya yale tulisema. Tumefungiwa nje kwa muda, tumejaribu kusema mbili zote haitakiwi, mpaka tukaona ya kwamba ni lazima tutumie njia zote ili tupate haki zetu. Haki hii ni kwamba kwenye sehemu hii zote ambayo wanaishi kuna wageni kutoka nje wamekuja wakatoa wenyeji, hiyo inashirikiana na umma hasa katika viongozi hapa. Kuna maemba wale walikuwa wabunge wamenunua, kuna wale wamekuwa governors wamenunua, kuna watu wenye biashara wamenunua, na imeuzwa na watu wachache katika community hizi mbili. Na tumejaribu kusema kwamba hawa pia hawana hiyo uwezo, sababu this is ancestral land, ni shamba la wale walikufa, wale wako na wale watakuweko. And we need, tunaomba serikali ilivyo kwamba tusikizwe, hii mambo ya survey isimame mpaka wakati tunapoketi chini. Haraka ni ya nini? Kwa nini wanaharakisha? Wanaficha nini? Ni nini ambayo inafichwa? Na tulikuwa tukiketi chini na wazee kutoka, now this is the fourth generation ambayo hatutaki ipite hapa. Yes sir.
Asante sana. Mwisho kabisa, wacha nimalize na mzee. Je, ni yapi ambayo mnataka sasa serikali ifanye?
Sisi kama wakaaji wa Kaptarkok pamoja na Kaptoiyoi tunasirika sana kwa sababu hii mashamba letu la babu zetu, ancestral land, imenyakuliwa na watu wamekuja kwa wingi, sijui kwa nini. Na constitution is very clear, inatu protect, ina protect mashamba za wenyeji. Kwa hivyo sisi hatuwezi kubaliana na yale inaendelea, na tunasema ikomeshwe mambo ya kuendelea na isimame mara moja. Tumeenda kwa maofisi nyingi ili watusikize, lakini hakuna mtu wowote ako tayari kusikiza yale yuko. Hata saa hii tukiwa hapa, kuna mmoja ambaye amefurushwa kwa boma yake. Kama mnataka tunaonyesha. Asanteni.
Asante sana. Thank you very much. You've heard from section of locals drawn from Kaptargok. This is in Soy North in Keiyo South constituency, and they now want the Ministry of Land and President William Samoei Ruto to move with speed and intervene this matter. Back to you.